Hello, Rockstar.
Naam, Mr. Romasa.
Natumai uko poa uko uliko, na hapa ni kwenye kipindi cha tuko kwenye kipindi cha vijana wetu under Romansa Youth Empowerment. So tume introduce program mpya inaitwa Youth wa Gulf. So leo nimekucall hakuna maongezi ya kindugu, ni maongezi kuhusiana na wewe kama youth ambaye uko huko Gulf. Naam, so uko poa na uniambie kama uko poa na uko upande gani vile.
Romasa, mimi nashukuru niko poa, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na umeniuliza kwamba niko wapi? Mimi niko Saudi Arabia, nchi za Waarabu huko. Afu niko ndani ya Riyadh. Hivyo.
Bila kupoteza wakati, naomba majina yako kamili tafadhali, watu wakujue majina yako kamili. Naam, na ukiwa Kenya huku huwa unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Mejumaa Nkasidi Salim. Kumalizia Mwakuzimu, katika familia ya Mwakuzimu huko. Alafu nikija Kenya mimi napatikana sehemu za Ukunda.
Wewe unatokea Ukunda, mashabiki washafahamu hilo na uko Riyadh. So before tuendelee ama to move on na hii kipindi, ningependa kukufahamisha kwamba kipindi hiki kwenye vijana wetu hapa, kipindi cha Youth wa Gulf, ni kwamba hapa tunataka kujua wewe kule ulikoenda, changamoto zake kule, furaha zake, disadvantages and advantages za kule ya tujue kuna endaje endaje, ili youth ambaye yuko Kenya huku na youth wa nje kule kabisa akipata hii interview aweze kuelewa.
Haya, sawa, nimekuelewa Romasa, na kusikiza, endelea.
Sasa tunaanzia hapa. Kwanza ningependa ufahamishe mashabiki kwamba as in, ningependa ufahamishe wafuatiliaji wa hiki kipindi kule Gulf wewe ama kule Riyadh sahii uko na miaka mingapi ama uko na siku ngapi, miezi mingapi? Tungetaka kufahamu yani umeenda since mwezi wa ngapi, mwaka gani, mpaka sahii una kipindi cha muda gani?
Ningewaambia tu kwamba mimi hapa ndani ya hii Gulf niko na mwaka mmoja na miezi 4.
Naam, mwaka mmoja na miezi 4 kule Gulf. Wewe umejiekea pesa zako kama kijana mpambanaji ukaenda kule, ama ni through agent, ama tutasema ni siri pia tubane, lakini tunataka kujua maybe kama unaweza tudokezea kule ulifikaje, yani mpaka ukafanikiwa kufika Gulf, na ulipofika kule ulipitia kwa nani, ama ilikuwa ni kazi tu umeitiwa ile kwamba kuna kazi huku njoo, ama ulienda kule then ndo ukatafuta kazi mpaka ukapata ya, ama ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata ile kazi yenye mpaka sasa hii unasema umefikisha mwaka mmoja na hiyo miezi sijui ni mitatu.
Kazi huku Gulf mimi sikuitwa wala sikuwa eti nakuja nikaanza kutafuta kazi. Mimi kule kule nyumbani ndo nilianza kuona tu maisha magumu, basi mimi nikaona basi hakuna budi, nikaanza kutafuta agent yani. Hata agent mwenyewe nilifanya kutafutwa na mamangu ambaye anajuana na yeye kama anajulikana kama Jaso. Sasa huyo ndo akanifanyia hizo process za kuwa nisafiri, basi hivyo pia nikaanza pia nako kuna interview hivyo nikaanza kuhojiwa hivyo kama na yani kama niko perfect yani huku kuvumilia yani yako huku umeona. Sasa nikaulizwa pale nikajibu hivyo nikafanikiwa. Sasa nilipofanikiwa sasa nikaanza kutengenezewa passport, maana nilikuwa sina passport. Haya, na bahati nilikuwa nayo nikatengenezewa passport, basi nikapelekwa, nikaenda training pia kupitia huo Jaso, nikapelekwa training hivyo nikamaliza. Nilipomaliza training passport nayo ilikuwa ishatoka. Haya, nikachukuliwa nikapelekwa Nairobi, ndio hivyo safari tayari nikaja huku. Kwa hiyo mimi niko huku as a domestic worker.
Naam, Rockstar Meju, tumekusikia sana, mashabiki wameipata hiyo. Congratulations kwanza, Mungu akuongoze akulinde kule uliko. Umeonyesha kwamba wewe ni mdada jasiri, wewe ni mwanamke, msichana, mama mwenye kujiamini kabisa. Mungu akuongoze kabisa tena. Naam, Kwa ujasiri wako na uvumilivu kule, nataka kujua yani ulipofika kule, mapokezi ya kule sasa, ulipofika ulistay mahali kwa siku kadhaa, kwa wiki, kwa mwezi ndio ukapata kazi, ama ulipofika kule ha? Ulipofika kule uliambiwa kati ya hiki na hiki na hiki, chagua unataka kipi, ndio ukaingia pale, ama kule ulifika tu mahali ukaingia direct kwa kazi? Yani nataka kuelewa ilikuwaje mpaka saa hii leo uko hapo kwa.
Aya, shukrani kwa dua zako na pia Mungu atuongoze wote inshallah. Aya, mapokezi ya huku tulipofika huku ama mimi nilipofika huku, yani bosi wangu alinifuata na hakuna venye utaonyeshwa kwamba eti uchague nyumba. Hakuna mambo na kuchagua nyumba, kwa kuwa bosi wako ameshakuchagua. Kwa hivyo yule yule atakayekuja, huyo huyo ambaye ankuchagua ndo atakuchukua. Hakuna mambo na nyumba, nyumba hii utachukua nyumba hii ama hii, hakuna hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo nachukuliwa mimi. Sikulala wala sikukaa sana pale. Bosi wangu tu alikuja akanichukua, ndo hivyo nikaenda kwa nyumba hivyo nikalala. Asubuhi ilivyoamka ndo kuonyeshwa kazi hivyo.
Oh, naam, mashallah. Sasa niko na swali ambalo litakuwa maybe ni swali la youth mwingine hapa nje ambaye atakuwa anafuatilia hiki kipindi. Swali lenyewe ni kwamba umesema huku wewe ulifika ukalala ukaingia kwa kazi. Kuna mwingine maybe atakuuliza, anataka kujua ni kila mtu akienda huko analala anaamka anaenda kwa kazi, ama ilikuwa bahati yako tu hiyo, ama tuseme kuna vile ambavyo wengine huwa wanapokea watu wanawacha walale ndo watafute siku fulani maybe wakatafute kazi, ama wengine watachukua siku ile ile wawapeleke, na wengine maybe wataambiwa leo kuna nyumba tatu, chagua hii na hii. Tunataka kujua hapo, hilo maybe ni swali.
Nachotaka alikuwa aelewe ni kwamba ukija huku hakuna venye utaambiwa uchague, yani uchague nyumba, hakuna. Yani hiyo kitu atoe kwa akili, hakuna venye utaambiwa uchague nyumba kabisa. Yani ile ile tajiri wako alivyokuchukua ndo hivyo hivyo kule kule ndo ambako utaenda. Umeona? Na alafu pia unaweza kubaki pale, pia unaweza kulala hapo kwa ofisini, unaweza kulala kulingana na kwa maybe bosi wako atakuwa kwenda Maka ndani ya wiki 2 ama wiki 3 ama hata mwezi. Sasa wewe ile ile tarehe ambayo kuja pale ndio wewe itahesabiwa. Uwe mfanya kazi uwe ukufanya, utakuwa unalipwa. Hata ulale miezi 3 utalipwa bila kufanya kazi hivyo hivyo. Bosi wako as long amejua uko hapo lakini hajakufuata, basi lazima atalipa.
Naam, asante sana Rockstar, hapo tumekupata, mimi nimekupata, na kama maybe kuna mwingine hajakupata atadondosha comment yake pale chini kwenye section ya comment. Na swali lingine ni Rockstar, ulipofika kule, kwanza mazingira ya nchi za Kiarabu, hususan nchi ambayo wewe hupo, sijui tuseme Riyadh kwanza, utuelezee ile Riyadh ni nchi ama ni city ama ni nini kwanza? Maana nimekusikia umesema Riyadh alafu nikakusikia kusema Saudi Arabia. Nataka kujua hizi vitu viwili, Saudi Arabia na Riyadh. Moja ni tuseme ni county ama ni nini? Hebu tuelezee, alafu kisha ulipofika kule mazingira yapoje kule kwenye nchi za Waarabu?